La kimafanikio lazima tuzingatie misingi ifuatayo. Nitahitaja misingi michache ili iwe dira kwetu sisi kama wazazi na kwetu sisi kama walimu na pia kwa watoto walioko hapa wote wanasikia, ambao walilahi alhamdu wana akili timamu na wanaelewa. Nitaitoa misingi hii kisha nikae chini, hadhara iendelee. Msingi wa kwanza, unapotaka kuliendea jambo lako la kimafanikio, kwanza ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndo la kwanza. Usifanye jambo ukajiona we mwenyewe ni mjanja, yani kwa ujanja wako unaweza ukatoboa. Hapana. Ipo kauli ambayo tumezoea kuisema, la haula wala quwwata illa billah, si ndio eh? Maana yake hapana ujanja juu ya kutenda jambo lolote lile, na wala hapana nguvu juu ya kulikimbia baya lolote lile, ila sharti msaada wa Mwenyezi Mungu uwe umekuongoza. Kwa hiyo tunatakiwa kabla ya yote tumtangulize Mungu, na ndio maana hawa walimu, hawa watu wa taasisi wameliandaa jambo hili ili kumtanguliza Mungu kabla ya kuiendea mitihani hiyo ambayo iko mbele yao watoto wetu hawa. Lazima wamkabidhi Mungu kwanza. Mungu, tunakuomba watoto hawa tunawaweka kwenye mikono salama, kwenye mikono yako Mungu. Tunaamini kwa msaada wako kwenye fikra zao na yale wanayoyakusudia wanaweza wakafika wakayafikia malengo yao, lakini lau si wewe hawawezi. Hiyo ndo maana yake. Kwa lazima atangulizwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tukafundishwa, ukitaka kulala lazima uombe dua, umwambie Mungu mimi ndo nalala hivyo. Ukiamka mwambie Mungu, bwana ndo nishaamka sasa hivi, nataka niende kwenye harakati. Ukitaka kutoka kwenda kwenye pilika zako lazima umwambie Mungu, bwana ndo natoka sasa hivi, naomba niende salama, nirudi salama. Ukisharudi umefika nyumbani, mwambie Mungu ndo nishafika nyumbani sasa hivi, pia naomba uniweke salama. Kila jambo ukienda msalani mwambie Mungu, ndo naingia msalani, kuna vituko vingi, unilinde nitoke salama. Ukitoka mwambie Mungu, ndo nishatoka na kushukuru hivyo, nimetoka salama kule toileti. Vilivyotoka ni vile ambavyo vilikuwa vinanikera, vilivyobaki ndio vile ambavyo nahisi vinaweza vikanisaidia. Kama Mungu angetaka angeweza akakutolea vyote, hata vile ambavyo ni msaada kwako havitaki kutoka, vingetoka. Lakini kwa sababu Mungu kataka vitoke vile tu, lazima umshukuru baada ya hapo. Kwa hiyo kila jambo unataka kula, mwambie Mungu ndo naanza kula hivyo, lazima Mungu. Umemaliza kula, basi mwambie Mungu ndo nishamaliza na kushukuru. Kila jambo kwanza mtangulize Mungu. Huo ndio msingi wa kwanza ukitaka kuliendea jambo lako lolote la kimafanikio, hata kama iwe biashara. Ukijifanya Mungu umtaki, wewe ndio mjanja, una akili sana, mahesabu unayo makubwa, utafeli tu. Lazima Mungu akusaidie.